Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummiyil hadi ila siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Farun la yankihu al-muba'adu man ishtaraha bi ba'dihi al-hurri. Katika sharia aweza kuwa mtumwa ni mtumwa wa shirika, ni mtumwa anayemilikiwa na watu wawili ama zaidi ya wawili, alafu mmoja katika wale mabwana masayid labda ana asilimia 30, 40 ama 50 ama 60 itakavyokuwa, akamwacha huru mtumwa yule kwenye asilimia zake. Kwa hiyo yule mtumwa anakuwa yupo huru kwenye kipande cha yule mtu mmoja aliyemwacha huru, na asilimia za yule mwingine bado anakuwa ni mtumwa. Mtumwa kama huyu katika sharia anaitwa al-mubaadu, kwa maana kuna asilimia za utumwa wake yupo huru na asilimia za utumwa wake bado yuko utumwani. Nusu mtumwa au sehemu mtumwa na sehemu nyingine sio mtumwa, anaitwa al-mubaadu. Sasa huyu ndiye anayezungumzwa mwanzoni mwa somo la leo, kabla hatujaenda mbali. Bwana kama huyu la yankihu al-mubaadu bitashdidi al-ain, hawezi kumuoa mtumwa aliye sehemu mtumwa na sehemu nyingine yupo huru, akamuoa nani? Manishtaraha, akamuoa yule ambaye ama mtumwa ambaye aliyemnunua bibadhihi alhurri, kupitia ile sehemu yake aliyo huru. Kuna sehemu yupo huru, kwa kuwa aliachwa huru akatumia nafasi ya uhuru wake na yeye kumnunua mtumwa kupitia ile sehemu ndogo ya uhuru wake. Tumesema mubaab ni mtumwa, kuna sehemu yupo huru na sehemu nyingine bado yuko utumwani. Sasa ile sehemu aliyekuwa yupo huru akatumia nafasi ile na yeye akamnunua mtumwa mwanamke. Sasa yule hawezi kumuoa bibadhihi alhurri, kupitia ile sehemu yake ama nusu yake aliye huru. Somo dogo sana, Na alitushughulishi sana kwa sababu katika dola yetu, nchi yetu, ni jambo halipo. Kwa hiyo halitutii homa. Almubaad, mtu aliyekuwa nusu huru na nusu mtumwa, idha ishtara amatan, akimnunua mjakazi ndio mtumwa, suria, bima malakahu, kupitia mali ama nafasi aliyonayo, bibadhihi lhur, kwa ile sehemu yake ndogo ya uhuru aliyonayo. Qala fi tatimma, yamekuja maelezo katika At-Tatimma, kitabu cha sheria, anasema dhahirul madhhabi almansusi au almansusu, ndio bora. Dhahirul madhhabi, twendapo na kauli ya dhahiri ya madhahabu haya almansusu, yaliyopata kuelezwa, yahrumu watuha, itakuwa haramu kumnini mjakazi yule. Wallahu a'lam. Jambo limeisha hilo. Qala, akaendelea kusema sahibul matni al-Imamu Abu Shujaa, wala yankihu al-hurru amatan, na wala mtu huru haruhusiwi kuoa mjakazi illa bishartain. Kanuni, mtu huru anatakiwa aoe mtu huru mwenzie. Sasa wewe uliye huru kisharia, ili umuoe mjakazi kuna masharti, illa bishurutin. Alawwal, sharti la kwanza, wathani, na la pili, ma dhakarahu shaykhu, isipokuwa yale aliyoyataja shekhe yale. Tumeruka sio? Adamu sadaqi lhurrati, sharti la kwanza, mtu huru ili amuoe mtumwa, sharti la kwanza adamu sadaqi lhurrati, kutokuwa na mahari inayotosha kumuoa mwanamke huru. Maana mwanamke huru mahari yake inakuwa juu na mtumwa inakuwa chini, eh? Sasa ili wewe huru uruhusiwe kumuoa mtumwa, iwe umekosa mahari inayotosha kumuoa mwanamke aliyekuwa huru, ndio unakimbilia kwa nani? Kwa mtumwa. La kwanza. Na kama huna pesa za mwanamke huru, unatakiwa upambane mpaka uzipate mahari inayotosha kuoa mwanamke nani? Pambana mpaka upate. Sasa kile kipindi cha kupambana unaitafuta itimie mahari ya kumuoa mwanamke huru. Kuna sharti la pili, wa khawfu laanati. Sharti la pili, sharti la kwanza umekosa mahari inayotosha kuoa mwanamke huru, lakini sharti ya pili khawfu laanati, kuogopea kuacha njia, kufanya zinaa. Manake pesa huna, inabidi uzitafute, sio? Sasa kile kipindi cha kukitafuta, ukiona ndio uko tika tika, hujiwezi, unashikilia haraka, wai kachukue nani? Mtumwa. Maana wajakazi si wana mabwana zao, si ndio hivyo? Unaenda kwa saidi wake kutangaza posa, yule mahari cheapest. Kwa hiyo vigezo viwili hivi, umekosa mahari inayotosha kumuoa mwanamke huru, ukaamua uvumilie, ujikusanye. Lakini wakati unajikusanya unajiona kabisa, mimi kabla sijatimiza mahari inayotosha na kwenda kufeli, nitaparamia. Basi kimbilia kwa mwanamke mtumwa.
Na tumeeleza jana, tusichanganye jamani, ma house girl wenyewe mnaita nani? Beki tatu eh? Wale sio masuria bwana, sio wajakazi wale wafanyakazi. Mabinti wengi wanataka kazi hawa, ingekuwa wale ndo nani tena ndio wenyewe, si unasogezea tunajirahisishia. Imamu al-Hisni anayafafanua maneno haya, anayasema la yahillu lilhurri, hairuhusiwi kwa mwanamume huru an yankiha amatal ghairi, an yankiha man amatal ghairi, kumuoa mjakazi wa mtu mwingine. Manake mjakazi kama anakuwa wa kwako hahitajiki kuoa, eh? Unajisevia tu mjakazi wa kwako mwenyewe. Lakini kama si wa kwako, wewe mwanamume ni huru, uruhusiwi kumuoa illa bishurutin, isipokuwa patakapotimia nini? Masharti. Masharti yakitimia ndo unaweza kumuoa mtumwa wa Sheikh Chidada Saidi. Katika masharti hayo, al-awwalu wathani, al-awwali wathani, sharti la kwanza na la pili, ma dhakarahu shaykhu. Tunaanza na yale yale ambayo shekhe kule katika matni Abu Shujaa rahmatullah alayhi ameyataja. Ameyataja mangapi kule mwanzo? Mawili. La kwanza, ukose mahari inayotosha kumuoa mwanamke huru, na sharti la pili, wakati unajikusanya ukajikuta unashindwa kuvumilia, unaona kabisa unaingia kwenye uchafu. Kwa masharti hayo, haraka sana jiwai, utakwenda kuoa hata mtumwa, eh? Hayo masharti mawili ya kwanza. Wathalithu, sharti la pili, la tatu, alla yaqdira ala nikahi hurratin muslimatin, awe mwanamume huru huyo hawezi kumuoa mwanamke huru tena Muislamu, mwanamke huru tena, au kitabiyatin, ama mwanamke wa ahli kitabi Nasara. Tumesoma kwenye surati Al-Maida kule, au nini wale nini ile aya kule kwa katika surati Al-Maida tuliposoma kwamba tunaweza tukaoa mwanamke wa Kinasara, na Sayyiduna Uthman ibn Affan alipata kuoa mara mbili mwanamke wa Kinasara. Masahaba wengi wameoa wanawake wa Kinasara. Au kitabiyatin ala sahihi, au mwanamke katika ahli kitabi kwa mujibu wa kauli sahihi. Fa in qadara ala hurratin muslimatin, kama mwanamume huru ana uwezo wa kumuoa mwanamke huru aliye Muislamu au kitabiyatin, au mwanamke katika ahli kitabu, basi tunasema mwanamume huyo lam tahilla lahu al-amatu, lam tahilla lahu al-amatu, haitakuwa hata kuwa halali kwake mjakazi kuoa, sio halali kwake, haitakuwa halali kwake kuoa mjakazi. Na mjakazi tumemtaja ni mjakazi gani? Amatul ghairi, mjakazi wa mtu mwingine. Fa in faqadatil hurratu au fa in fuqidatil hurratu, ndio aula eh? Fa in fuqidatil hurratu, kama itakuwa kakosekaniwa kabisa mwanamke Muislamu huru bilkulliya, moja kwa moja kabisa hatukumpata bilkulliya, au wujidat, au mwanamke huru alipatikaniwa, au wujidat, au mwanamke huru alipatikaniwa, walakin kana biha maniun, alipatikaniwa lakini mwanamke yule alikuwa na kikwazo, si ndio?
Kana biha, mwanamke yule alikuwa na kikwazo, alikuwa na tatizo. Mfano, kakauniha ratkaa, kakauniha ratkaa, kama vile mfano mwanamke yule akawa kaziba mlango. Ratka, ana shida ya rutuku. Rutuku ni kuna vifupa vinajitokeza ama nyama zinaziba, yani mtu atakuwa hawezi kunini. Naeleweka? Yani yule mwanamke ana tatizo la mfupa fulani umejitokeza mlangoni pale, au nyama imeziba kiasi huwezi kunini. Mwanamke yule anaitwa jina lake nani? Ratqaa, ameziba mlango. Kakauniha ratqaa, kama mfano kuwa mwanamke yule ana tatizo la mfupa ama nyama mlangoni. Au karnaa, au mwanamke ambaye mifupa hii ya nyusi imeungana, yani hapa pote imeungana hapa, anakuwa anogi kama sio mtu vile. Karnaa. Kuna karnaa katika sharia unaposema kuna karnaul hayawani na kuna karnaul insani. Karnaul hayawani ni mnyama mwenye pembe, usije ukaona karnaa kila mahala. Akiwa ni mnyama akiitwa karnaa, maana yake ni mnyama mwenye nini? Pembe. Kama ni mwanadamu, ukiona karnaa ni sifa ya muannath. Na karnaa iko namna mbili. Kuna karnaa ambayo ni jamu ya karin, ambayo mara nyingi inakuwa ni kurana, kwa maana marafiki. Lakini karna ni sifatu mushabbah ya akran, ambaye akran ni mwanamume. Akiwa mwanamke anaitwa karna. Ni mwanamke ambaye kuna mfupa hapa Hizi nywele zimeungana zote ama zikuungana nywele, umeungana mfupa hapa mbele, hizi nyusi. Mwanamke yule anaitwa karna. Akiwa mwanamume anakuwa ni akran. Lugha za kifikihi naeleweka sio? Kwa yule mwanamke anakuwa ana dosari kama vile ratka, mwanamke mwenye tatizo la mfupa ama nyama imeziba mlango, ama ratka, ama mwanamke ambaye ana nini? Karna na nani? Ratka, mwanamke mwenye nini? Mfupa huu ama nywele za hapa zimeungana kutoka huku mpaka huku, mtu si mtu, nyani si nyani. Huyo na dosari, mwanamume hawezi kumpenda huyo. Ukinogewa unaoa. Yaani mwanamke mwana avutie pale mbele pamekaa kaa buti la gari. Ama nani? Au majdhumatin, ama mwanamke aliyeathiriwa na ukoma. Au majdhumatin, ama mwanamke mwenyewe kaathiriwa na ukoma. Kwa maana inawezekana vidole vimekatika, mikono haina nguvu. Majudhuma, mwanamke aliyeathiriwa kwa nini? Kwa ukoma. Au radhiatin, labda alifiliwa, aliachwa akiwa mjamzito Sasa kajifungua, maana yake eda imemwisha, si ndio hivi? Kwa kujifungua kwake eda imekwisha. Sasa anaanza kunyonyesha, na wewe ndio una arosto kipindi kile, unaletewa mwanamke huyu ananyonyesha.
Wakati mwingine anakuwa kama mbuzi mchanga vile, mwanamke akiwa ananyonyesha nyonyesha, mwana kwa kama mbuzi mchanga anogi sana. Ina maana hapa hakuna hata mtu ambaye ana watoto watoto wengi kidogo, Sheikh Wakata peke yake. Sheikh Kaisar hiyo anajua Imam Kaisar. Kipindi kile ndio mbichi mbichi kidogo, nataka ujasiri kumnini mwanamke aliyekuwa katika ile hali ile, inahitaji ujasiri kidogo, ndo katoka kujifungua tu. Na ndio maana hata wenyewe wengi uswahilini wanajidharau, anajiachia tu, anashusha nguo mbele za watu, hata ukiwa na wanamume ananyonyesha. Yaani kipindi kile yeye mwenyewe anajijua kabisa kwamba mimi sio mali. Au unasemaje? Yeye mwenyewe anajiona kabisa kipindi hiki mimi sio mali, anajiachia tu popote. Ala, atoshi. Sheikh Wakata anasema garasa. Sasa mwanamke kipindi kama kile ndio unataka kuoa, umeshikikwa, lakini mwanamke aliyopatikana uliyeletewa ndio huyo. Hapa nitalia njaa tu, nitakula kwa sababu ya nini? Njaa. Lakini mnaelewa, ana kasoro huyo. Au mutaaddatin an ghairihi, au ana kikwazo cha kisharia, yupo kwenye eda ya mwanamume mwingine, au nini, mu'taddatin an ghairihi, au yupo kwenye eda ya mwanamume mwingine. Kuna mwanamume amemwacha au mwanamume amefariki, kwa hiyo yeye sasa yupo kwenye eda. Hapa anakuwa ana kikwazo cha kisharia. Tunasema falahu nikahul amati ala al-asahi. Hapa ndio anaruhusa sasa mwanamume huru kwenda kumuoa mwanamke mjakazi katika kauli sahihi kwa vikwazo kama hivyo. Wa hujjatu dhalika, na hoja utetezi wa kauli hiyo, qauluhu ta'ala, wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati. Wa man, na yeyote yule, lam yastati' minkum, hakuweza miongoni mwenu, hakuweza nini? Taulan, ay an yajida taulan. Yenyewe hapo ilipo ni tamizi, lakini imekaa katika nafasi ya mafuulu bihi bi fi'lin mudmari. Wa man lam yastati' minkum taulan, ay wa man lam yastati' minkum an yajida taulan, na yeyote yule ambaye hakuwa na uwezo wa kupata mahari, taulan, wa kupata nini? Mahari. Mahari ya nini? An yankiha almuhsanati, ya kwenda kuwaoa wanawake huru wenye heshima zao. Almuhsanati, kwenda kuwaoa wanawake huru wenye heshima zao. Almu'minati, tena Waislamu. Hakupata mahari inayotosha hao. Mungu ndo alivyosema. Aliendelea Mwenyezi Mungu mpaka akafika mahala akasema, dhalika liman khashiya al'anata minkum. Kule kwenda kumuoa mtumwa ni kwa yule ambaye ameshindwa kuvumilia, anajiogopea asije akaingia katika nini? Zinaa, al'anat. Mahari ya mwanamke huru hana, anavumiliana kusanya mahari, lakini kwa bahati mbaya ndio yuko tika tika, basi ataoa mtumwa. Fadhakara Allahu ta'ala taula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tunaona kaitaja mahari at-taula, na wengine wanasema mahari katika jumla ya majina yake imeitwa taul kwa sababu ya kumzingatia mwanamke huru, mahari yake haiwi kiasili, haiwi buku tatu.
Lakini pamoja na kuwa inaruhusiwa, na ndiyo mwanamke anakuwa na kheri na baraka, mwanamke mwenye mahari kidogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wazito zaidi na wakubwa zaidi na wengi zaidi wa baraka katika wake ni wale wenye mahari nafuu, wale wenye wanawake wenye mahari nafuu ndio wenye baraka nyingi wale. Sasa wewe unawaza kwamba mwanangu nimnunulie kabati, nimnunulie, unaweka mahari mengi, vikwazo vingi vya nini? Fadhakara Allahu ta'ala taula, Allah subhanahu wa ta'ala akayataja mahari. Wa dhakara almuhsanati, kisha Allah akawataja wanawake muhsanati. Muhsanati ni akina nani? Imamu al-Hisni anawafasiri anasema wahunna alharairu. Ukisikia muhsanati ni wanawake wenye heshima waliokuwa huru, sio wale vyangudoa, ni wanawake wanaojiheshimu na wapo huru. Hao ndio wanaitwa nani? Muhsanati. Dhakara laanata, akataja pia na zinaa, kuogopea kuingia katika zinaa. Amma taulu, ama neno taulu katika aya hii, fahuwa sadaqu, ni nini? Mahari. Kunako aya hii ni mahari hiyo. Walihadha qala Jabirun radhiyallahu anhu, kwa maelezo haya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Jabiri anasema, man wajada sadaqa hurratin, yeyote mwenye uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru. Man wajada sadaqa hurratin, yeyote mwenye kupata mahari, uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru, la yankihu amatan, haruhusiwi kumuoa mjakazi. Ukiwa na uwezo wa kupata, wapo wanawake wa mafungu huko, unakwenda Lindi Lindi, Mtwara ndani huko unawapata, toa 600,000 unapata 12. Kwa mkienda vijana mnagawana. Msing'ang'anie Dar es Salaam, wale nao watu na Waislamu wapo huko. Si tunataka wanawake wa kimjini hapa, mahari kitanda, godoro, dressing, kabati, sijui nini sijui nini, makorokoro kibao, na we hali yako ni ya mkunga, kijikuna unatoka unga. Nenda katafute mwanamke wa hali yako, wapo huko nao wazuri. Na kwa kuwa Qur'ani Rabbul Izzati ashasema kiasili, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakuna mwanamke mbaya shekhe hajapata matunzo tu, na yule uliyemuona mzuri leo akitopata matunzo naye anafujika, anachakaa, unamuona kama umeingia mkenge, kumbe humtunzi. Nenda huko kwa kina Sheikh Moso milimani huko Morogoro, naona umempata mwanamke ghali 370,000, nahangaika, unataka lazima na wewe uende kama Mziwanda Pemba. Tena wanawake wazuri kweli kweli, fakhri ya wanawake, lakini wao katika sura yao ndoa zao hawaweki mahari mengi. Yapo makabila hayo hayaweki mahari mengi. Wewe unang'ang'ania lazima umpate Msambaa tu, kwa sababu Wasambaa wengi rangi ya Abu Jahali, asi unataka kama Mwarabu Mwarabu. Shehe, Wasambaa sio mchezo. Sambaa kaoa Selemani Mziwanda akapata nafuu, lakini kuna chuma kingine hicho kinaitwa Mpare, la haula wala quwata. Niulizeni mie siku tatu naitwa kwenda kuhojiwa, baba na mama, makaka, binti mwenyewe, alafu nikaambiwa bado sasa babu. Mako unakuja na kanzu kila siku hapa, nataka kuoa binti huyu msomi, una gari ngapi?
Una nyumba ngapi? Una familia ya watu wangapi? Una akaunti benki ipi na ipi? Sheni uliulizwa maswali nikashika adabu. Keko hiyo sisahau. Wallahi wa billahi, tena ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Kipindi kile vijana nyie nilipozika mama yenu ndio nilikuwa natafuta chuma nikadondokea kwa wapale. La haula wala quwata. Walininyosha nikasema tenda kutafuta mbugila mbugila mwenzangu. Sikuwa na mashaka, lakini yale maswali yananitia mashaka haya. Wewe uliza tu unao mpango wa kupata riziki walau kidogo basi. Nataka kuniuliza na akaunti wapi na wapi, na gari ngapi, na watu wangapi? Nikasema itakuwa kama Jumanne Leso na Abubakari Salum Shua Boy. Mpaka dakika 4 vibuyu mara 7. Mechi ilikuwa ngumu, Jumanne Leso na Abubakari Salum, dakika ya 4 sijui ya 5 vibuyu mara 7. Huyu yule kaanguka kule, wanatafutana. Sasa ndoa ya kutafutana hainogi. Inatakiwa ndoa ya kupatana, sio ndoa ya kutafutana. Ipatikane ndoa ya kupatana. Unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo man wajada sadaqa hurratin, yeyote yule mwenye uwezo wa kupata mahari ya mwanamke huru, la yankihu amatan, haruhusiwi kumuoa nani? Mjakazi kisharia. Wa mithluhu, na mfano wa hadithi nyingine ukiiondoa hiyo, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, riwaya kutoka katika sahaba wa Bwana Mtume pia mdogo wake Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhie na babie, anasema faman wajada sadaqa hurratin fi maudhihi, ya ameweka nini hapo? Kaidi. Ya ameweka kaidi ya maudhi. Basi yoyote mwenye uwezo wa kupata mahari fi maudhihi, kwa pale mahala anapoishi. Inawezekana mahari anayo, yuko mjini Sheikh Chimbwanda, lakini mahari ipo Mtwara, inatakiwa hapa. Na huyu walikuwa wanazungumzia wakati ule money transfer ilikuwa ina tabu kidogo eh? Siku hizi dakika 0 tu mzigo umefika. Sasa yeye yuko hapa, lakini mahari anayo, lakini ipo Uingereza. Kwa hiyo huyu tunamhukumu ni sawasawa, hana mahari hiyo. Faman wajada sadaqa hurratin fi maudhihi, yeyote ambaye atapata mahari ya mwanamke huru kwa pale anapoishi, si ndio? Lam yahilla lahu nikahul amati, haruhusiwi bwana huyu, sio halali kwake kuoa tena mjakazi muda wa kuwa ana uwezo wa kulipa mahari ya mwanamke uhuru. Falau qadara ala sadaqi hurratin, kwa mfano aliweza kupata mahari ya mwanamke huru, lakin bihi illatun, lakini mtu huyo bihi, huyo ambaye ana uwezo wa kuipata mahari, lakini bihi illatun, mtu huyo ana tatizo, ana shida. Mfano shida aliyokuwa nayo sifa yake nini? Illa. Hii ni jumla fi'liya fi mahali rafi naatun li illa. La tardha bihi hurratun, shida aliyokuwa nayo mwanamke huru hamridhii, hampendi. Mahari anayo, lakini ana kasoro kumpata yule mwanamke huru, awe amkubali. Mfano angekuwa na matatizo ya kuona, mwanamke huru ndo yupo katika kitongoji hicho, yeye ndo hajaolewa, sasa mimi ndio niolewe na kipofu, anamkataa kwa sababu ya ulemavu wa macho na kadhalika. Mahari ana uwezo wa kuipata, lakini tatizo liko wapi? Lakin bihi illatun, lakini bwana huyo ana dosari, Dosari aliyokuwa nayo, la tardha bihi hurratun aslan, hamkubali mwanamume huyo mwanamke huru kabisa, bisababiha, kwa sababu ya hiyo kasoro, bisababiha, bisababi tilka alilla, kwa sababu ya kasoro ile, basi asipate tabu bwana. Falahu nikahul amati, anacho kibali cha kwenda kumuoa mwanamke mjakazi, lidharura. Kwa sababu ya nini? Lidharura, dharura aliyokuwa nayo. Lakini tatu, walau kana qadiran ala sadaqi hurratin, kama mwanamume huyu alikuwa na uwezo wa kupata mahari ya kumuoa mwanamke huru, lakin fi ghairi mawdhihi, lakin fi ghairi mawdhihi, lakini mahari yenyewe iko mbali na pale alipo na kuitransfer inakuwa ngumu. Achana na habari za leo, Tigo Pesa, M-Pesa, sijui nini sijui nini, siku hizi mambo mepesi eh? Sasa uwezo anao, lakini pesa ziko Italy na kuzitransfer ni ngumu. Sema lakin fi ghairi mawdhihi, lakini mahari yenyewe iko tofauti, iko mbali na pale aliko. Bi an kana sadaqu fi baldatin ukhra, bi an kana sadaqu fi baldatin ukhra, kwa kule kuwa mahari yake ile ipo katika mji mwingine. Bi an kana sadaqu, kwa kule kuwa mahari yake ile fi baldatin ukhra, inapatikana katika mji mwingine, basi falahu nikahul amati, na yeye pia anaweza akachukua mwanamke wa bei poa, si ndio hivi eh? Ambaye ni mjakazi. Kama tasarrafa, kama tusrafu ilaihi zakatu, afwan, kama tusrafu ilaihi azakatu, kama ambavyo inaruhusiwa na yeye kupewa zaka. Manake pesa anazo, lakini zipo kwingine, kwa hapa hana, si ndio hivi? Sheria anaruhusiwa na yeye kupewa zaka, japokuwa tajiri, lakini utajiri wake kwao, na yeye ana shida hapa. Kama tusrafu ilaihi azakatu, kama ambavyo yaruhusiwa na yeye akapewa zaka, japokuwa pesa anazo, shida ziko mbali. Fakaulu sheikh, maneno aliyoyasema Shekhe Abu Shujaa mwanzoni mlango kule, adamu sadaqi lhurrati, ni mtu kukosa mahari ya kumlipa mwanamke huru. Hapa kilichokusudiwa ai fi maudhiihi, kakosa pale anapoishi, ai kwa maana ya kwamba fi maudhi, hana kwa pale. Sawa sawa. Walau radhiyatil hurratu, na endapo kama amekubali mwenyewe yule mwanamke huru, kakubali mwenyewe bila mahrin, aolewe bila ya mahari, au bimuajalin, aolewe au kwa mahari apewe baadaye, au bimuajalin, au kwa kulipwa mahari yake baadaye, mwenyewe karidhia. Wa ghalaba ala dhannihi qudratuhu, wa ghalaba ala dhannihi qudratuhu, na pakawa pana nguvu kubwa kwa mujibu wa dhana yake, ataiweza. Yani hiyo mahari ya baadaye ataweza hapo baadaye. Wa ghalaba ala dhannihi, na pakachukua nafasi kubwa ama nguvu kubwa kwenye dhana yake, kwa mtazamo wake. Nini kitakachokuwa kimechukua nafasi kubwa? Kudratuhu, kwamba mahari hiyo ataiweza. Sasa hivi hawezi, lakini baadaye ataweza, si ndio hivi eh? Qudratuhu alaihi, yani ataiweza mahari hiyo inda almahali, Ataiweza akiwa pale pale, atapambana, atapata tu. Inda almahali, hali akiwa pale anapoposa. Leo sina, lakini baada ya miaka miwili mimi napata nikidunduliza. Au bi'a minhu shay'un bil ajali, au paliuzwa kwake yeye kitu fulani, kwa maana aliuza kitu chake fulani bil ajali, mauzo ambayo atalipwa baadaye. Bil ajali, malipo ambayo baadaye ndiyo atalipwa. Malipo gani? Bima, kwa kiwango ambacho kwamba yafi bisadaqiha, ataweza kulipa mahari ya mwanamke yule. Yafi bisadaqiha, ataweza kulipa mahari ya mwanamke yule. Au wajada man yastaajiruhu, au kampata kibosile ambaye kwamba, au wajada man, au alimpata kibosile ambaye kwamba yastaajiruhu, atakayempa yeye kibarua, biujratin hala, sawa sawa, kwa malipo yatakayokwenda kukaa nafasi hiyo ya mahari. Au kana lahu maskanun, au bwana yule alikuwa na nyumba yake, au khadimun, yani nyumba yake ya kukodisha, ana kibanda chake anakodisha. Au khadimun, au ana kijana chake anakitumatuma kazi. Yafi thamanahu, ile nyumba ama yule kijana anaweza akatekeleza thamani yake ile kazi bisadaqi, kwa kutoa mahari. Lakini sasa wa huwa muhtajun ilaihi, yani ile nyumba akikusanya kodi anapata pesa inayotosha kuwa ni mahari kwa mwanamke gani? Huru. Lakini ile pesa akishaikusanya ana shida nayo, yeye mwenyewe anategemea kula ndio hiyo hiyo, si ndio hivi? Tunamwambia acha kulipa mahari ya mwanamke huru, kawe mtumwa. Halat lahul amatu fil asah, ataruhusika mtu kama huyu kwenda kuoa mjakazi katika kauli sahihi. Ina maana unaoa mjakazi kwa vigezo, na kama vigezo hivi kwako hakuna, tafuta mwanamke huru, kaza. Anaendelea Imamu al-Hisni, walau wajada man yafriduhu al-mahara, katika zile maana za faradha. Nini kwenu kuna kafu kafu kafinyango, basi sawa, takuwa maana nyingine sasa. Qaradha, walau, naendapo kama wajada man yakriduhu almahara, kampata muungwana wa kumkopesha yeye mahari. Bwana, mahari huna, mimi nakukopesha, sio nakupa. Nafanyaje? Nakukopesha, nitakudai. Sisi tunasema halat lahul amatu, bado tunamuhesabu yeye hana uwezo wa mahari, na kwa kuwa hana uwezo wa mahari ya mwanamke huru, tunabaki pale pale, halali kwako kumwoa nani? Mjakazi ala fil asahi. Walau sita hiyo, na endapo kama wuhiba lahu malon, katunukiwa mzigo, fidda. Wuhiba lahu malon, katunukiwa fidda, au jariyatun, au kapewa, nakupa msichana huyu buku mbili, sio yule ambaye kahaha mwenyewe kamteua, kapewa, kama wanavyopewa masharifu na mashehe vijijini huko, wanajazwa saba, teua washehe, tunakupa. Walau wuhiba lahu malon, endapo kama Bwana huyu katunukiwa mali mzigo, au jariyatun, au katunukiwa msichana, lam yalzamuhu alqabulu, haimlazimiki yeye kisheria eti lazima akubali. Natafuta ninayemtaka huyu hajaninogea, kwa sababu aya ilichoeleza fankihu ma taba lakum minan nisa, huyu umenipa mwanamke na sifa za wanamke anazo na anacho, lakini mimi sijanogewa. Sawa sawa. Na kwa sababu hiyo sio lazima kukubali hizo pesa, basi halat lahul amatu, itakuwa halali kwa bwana huyu kuoa nani? Mjakazi. Kwa nini? Likathrati lminnati fi dhalika, kwa kuhofia masimango mengi katika hilo. Wako wanaofasiri alminna sema kwa sababu ya wingi wa neema ambazo pia anazo huyu mwanamke mjakazi, wanafasiri hivyo. Lakini likathrati lminnati fi dhalika, ay khawfan kathrata alminna, kwa ajili ya kuogopea masimango mengi fi dhalika, kwa mwanamke wa kupewa au mahari ya kupewa, unajidaidai tu mahari yenyewe nimekupa mimi. Kwa kuhofia hayo sio lazima kukubali, kawe mjakazi kwa hali yako. Walau lam yajid, saba hiyo saba. Walau lam yajid, na endapo kama mwanamume huru hakumpata illa hurratan, isipokuwa kampata mwanamke huru mmoja, lakini mwanamke mwenyewe sifa yake ni nini? La tarda, jumla sifa hiyo Hakubali mwanamke huru yule illa biakthara min mahari mithliha, isipokuwa anataka mahari nyingi inayovuka mahari inayoendana, maharul mithli. Shasoma huko, mahari anayoitaka yeye inavuka katika maharul mithli, katika itakavyokuwa maharul mithli baladia, halia, si ndio? Maana kuna maharul mithli inalingana na eneo, kitongoji, mkoa, wilaya. Hapa kwa kawaida wanawake hawavuki kiwango hiki. Sheikh Rashid Chimbwanda, tuchukulie mfano pale na Kapanya, ambako wewe ndio unaenda kuoa na Kapanya pale kuna mwanamke huru mzuri kweli kweli, lakini kwa kawaida na Kapanya mahari haivuki 500,000, lakini mwanamke yule unataka kumuoa wewe anataka milioni 2.5, wakati maharul mithli ni kiasi gani? 500,000 kushuka chini, lakini yeye analazimisha milioni 2.5, milioni 3. Ina maana mwanamke kweli huru mzuri, umemridhia, lakini mahari anayoitaka imevuka kiwango kile cha kawaida. Sawa sawa, eh? Ndio hapo anaposema Imamu al-Hisni, walau lam yajid illa hurratan, na mwanamume huru endapo kama hakumpata mwanamke huru isipokuwa ni mwanamke fulani, huyo fulani huyo, la tardha, hakubali kuolewa illa biakthara min mahari mithliha, isipokuwa apate mahari inayovuka zaidi kwenye mahari ya kawaida, yani mahari mithili yake. Lakini bwana huyu wa huwa qadirun alaihi, yeye mwanamume uwezo wa kulipa hiyo anayo, lakini mwanamke anataka nyingi zaidi. Mwanamume uwezo anao. Utaratibu unasemaje? Qafa qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi anasema la yankihul amata, haruhusiwi kumuoa mwanamke mjakazi muda wa kuwa yeye kibopa akawe huyo, japokuwa anataka nyingi zaidi. Naqalahu Rafi'i, ameyanukulu maelezo hayo al-Imamu Rafi. Qultu, Imamu al-Hisni anasema katika hilo mimi ninadondoo kidogo.
Waqalahu al-Qaffalu wat-Tabari, na wamepita hivyo hivyo kama alivyopita al-Imamu al-Baghawi na ar-Rafi, al-Imamu al-Qaffali na Tabarani, wallahu a'lam. Lakini wanaqala al-Mutawalli jawazahu, wanaqala al-Mutawalli jawazahu, amenukulu Imamu Mutawalli kufaa kuoa mjakazi, kwa sababu mahari anayoitaka mwanamke yule, mahari inatosha wanawake wanane, unaweza ukampotezea na ukaamua kuoa nini. Waqala al-Imamu al-Ghazali, akasema Imamu Ghazali, ambayo hii sasa
Wawa
ha?
Qala al-Imam wal-Ghazali.
Nini?
Imamu Ghazali, Imamu Ghazali.
Waqala aha, waqala al-Imamu, kule nyuma tushamtaja Imamu Rafi, wanaojua lugha za kifikihi. Tunaposema waqala al-Imamu anakuwa nani? An-Nawawi. Kwa sababu tumesema Imamu Nawawi na al-Imamu Abul Qasim Rafi wao ndio shaikh al-madhhabi. Kauli ya Imamu Rafi tumeiona, hatujaiona kauli ya Imamu Nawawi. Kwa anaposema waqala al-Imamu, maana yake ni Imamu nani? An-Nawawi. Tumesema ukisikia rawahu shaikhani kwenye hadithi ni Bukhari na Muslim, lakini kunako fiqhi ukisikia qala shaykhan katika madhhabu ya Shafi, basi ujue ni Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i. Sasa Imamu Rafi kauli yake tumeipata kwa anaposema na
Nuskha nyingine haina hiyo.
hilo neno hamna
Qala Imamu Ghazali
kwako, imekuja waqala al-Imamu al-Ghazali. Hiyo ndio nuskha yangu hiyo
ya asli.
ambayo hii waqala al-Imamu al-Ghazali, hii ndio mimi ndio ipo hivyo, nyinyi nikajua labda wote, na ndio hii inakubali. Kwa nini inakubali? Kwa sababu mbele huku ipo kauli ya Imamu Nawawi. Kwa hiyo kusema waqala al-Imamu wal-Ghazali itakuwa hiyo wao nyingine imedondokea. Asante mwalimu Abu. Waqala al-Imamu al-Ghazali, na akasema Imamu Ghazali, in kanat ziyadatan, kama ilikuwa ni ziada, yuaddu badhluha israfa, sio hivyo eh? Yuaddu badhluha israfan, kwa hesabiwa kuitoa hiyo itakuwa umefanya israfu, yani watu watasema umefanya israfu kwa sura hiyo, kama itakuwa hivyo. Hiyo ndio yale aliyosema anayotumia sana al-Imamu al-Isnawi, anasema fi dhalika istifsalun, yani kuna jambo linakuja uwezi ukalijibu hivi. Mara nyingi katika masala kama hayo Imamu al-Isnawi anasema fi dhalika istifsalun, katika hilo kuna mchanganuo, kwa maana ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Wanamwita al-Isnawi na wengine wanamwita al-Asnawi bi fathi al-hamza. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa Imamu al-Ghazali anaeleza masala haya ala istifsalin, kwamba mwanamume huru kampata mwanamke huru, mwanamke anataka mahari mengi siyo ya kawaida, na mwanamume uwezo huo anao, atoe mahari mengi hayo ya kupitiliza ama asitoe. Imamu Ghazali ndio anasema in kanat ziyadatan yuaddu badhluha israfa, kama ilikuwa kiwango hicho kina ziada ambayo inahesabiwa badhluha israfan, kuitoa itakuwa umefanya israfu, halatil amatu, basi moja kwa moja mwanamume huyo anapata kibali cha kwenda kumuoa nani? Mjakazi. Wa illa fala, na kama haitahesabiwa israfu, basi huna kibali hicho, oa huyo huyo. Qala an-Nawawi, Kasema Abu Zakaria Imamu Nawawi, qataa akharuna bimuwafaqati almutawalli. Sawa sawa, eh? Walifutu wanavyuoni wengine. Anaposema akharuna Imamu Nawawi hapa anakusudia ashabul madhhabi, usichanganye. Anaposema qataa akharuna, yani hawa wote waliotajwa hapa ni katika ulama wa madhhabi ya Shafi. Na kwa nini aseme hivi baada ya kuwataja waliopita huku na waliopita huku? Maana yake hii ni ile aina ya pili ya ikhtilafu. Tumesema tuna ikhtilafu almadhahibi na tuna ikhtilafu nyingine yaitwa ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Sasa hii maana yake ni ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhabi. Wenyewe wanawachuoni wa madhahabu haya haya ya Shafi bado wenyewe wametofautiana kuhusiana na fatwa almadhhabi, na hili lipo kwa Ahnafi japokuwa si sana. Katika Hanabila ndio limechukua nafasi kubwa sana, ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhab. Kwa hiyo wanavyuoni wengine wa madhhabu ya Shafi walitoa fatwa ya kukubaliana na imamu nani? Mutawalli. Rejea pale juu, wa huwa al-asahu wallahu a'lam. Maswali matatu ya haraka haraka na tui jikoni kidogo na jambo, kama yapo matatu, kama hamna tupige dua tuokoe muda.
Mfano wa kuonekana kama matumizi yao ya mahari Uislamu kwa watu
Ha? Kwenu Mbendia kwa kawaida pale mwanamke havuki 700,000, sawa sawa, unapotoka wewe.
kamili.
Sasa Ibrahimu akaona mwanamke anataka kuoa kijijini kwenu, mzuri, huru, kwa kuwa yeye huru. Mwanamke yule anaambiwa mahari yake milioni 9. Je, ukitoa mahari hiyo pale itaonekana umepigwa au kawaida? Unasemaje? Ndio mfano. Swali lingine. Naam baba. Naam.
Imaha
Ha?
huyu mwanamke
Kila mtu ana maharul mithli. Maharul mithli anaweza kuwa mwanamke chanchede, mbichi, bikra, na maharul mithli inawezekana ikawa inamuhusu mwanamke ambaye tayari anajua kashafuta sura hiyo. Mwanamke kama huyo mkubwa, kipindi kama hiki, eneo hili na kwa ukoo wao, umeona hiyo eh? Inazingatia mahali na hali na hasab. Anaweza kuwa bei gani huyu? Havuki kwenye milioni 1. Basi hiyo ndio tutahukumu ndio maharul mithli, bikran kanat am thayyiba. Swali la mwisho la tatu, yameisha. Watu wamechoka na wengine wana jambo lao wanasema bado jamani, sio saa hizi, tutaenda kulala tu kwenye TV. Naam maalim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huwa nataka kufahamu kuhusiana na yule mwanamke wanawake uliowazungumzia kwamba ni muhsanati, maana yake wanawake hawa sasa kwamba kuna wale muhsanati wamefanywa wote au kuna waliochaguliwa kwamba hawa wakiwa wana matendo haya kwa mujibu wa maelekezo ndio watakuwa muhsanati.
Ndio.
Na je, ikiwa sio hao, je, hawa wengine wanakuwa katika kundi gani na wanaingia katika kufaa kuolewa?
Asante. Kwanza tueleze kunako fiqhi. Tunapowataja muhsanatu wako namna mbili, alafu kwenye hiki tulichokisema ndio tuwataje katika aina mbili hizi.
Ni wepi kwenye kipengele hiki? Muhsanatu ni wanawake huru walio ndani ya ndoa zao, ama walikuwa kwenye ndoa wakatoka. Hao ni muhsanatu wa kwanza, wapo kwenye ndoa au walikuwapo kwenye ndoa wakatoka, ima kwa kutalikiwa ama kwa kuondokewa na waume, kwa maana ya kufiliwa. Hao ni muhsanati wa kwanza. Na muhsanatu wa pili ambao ndio tuliowakusudia hapa na ndio waliokusudiwa kule